Producer S2KIZZ na Diamond Platnumz unafahamu bado wako kule South Africa, na kama unafuatilia niliongea na S2KIZZ siku kadhaa zimepita tangu walivyotua kule South Africa. Nafikiri ilikuwa ni siku moja baada ya kufika South Africa. Tulizungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimewapeleka, ambapo ni maandalizi ya album mpya ya Diamond Platnumz. Na S2KIZZ akaongea vitu vingi sana, namna ambavyo pengine anataka kufanya maajabu kwenye albamu hii, yeye kama producer kutengeneza midundo mikali na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram na naweza kusema kwamba hii ni habari njema kwa producers wote wachanga, kwa sababu ametoa nafasi kwa producer ambaye anajiona yeye ni mkali kutengeneza mdundo ambao utakuwa ni mkali na Diamond Platnumz akiupenda basi atautumia kwenye albamu yake hii mpya. Ameshare hii ni tweet ambayo ameweka pia kwenye akaunti yake ya Instagram. I'm preparing the biggest album ever, the world album, Diamond Platnumz album. As a leading producer, I give a chance to any producer who can send his best beats so as Diamond Platnumz can jump onto it. Na ameweka email yake hapa ambayo ni keys kwa maana ya kizzyryder95@gmail.com. So kama wewe ni producer mkali, ama hiki ambacho anakimaanisha hapa S2KIZZ ni kwamba ametoa hiyo nafasi kwa producers wote ambao wanajiona ni wakali ila bado pengine hawajapata nafasi ya kusikika, watume biti zao wanazozikubali kuwa ni kali, na Diamond anaweza kazitumia hizo beat kwenye albamu yake mpya. Kwenye caption pia Instagram ameandika kwamba I am so grateful to be part of this album. New generation, it's our time. Let's get it. Hashtag Tanzania music, hashtag worldwide. It's your chance out there. Make sure you send the best beats as you can. Let's take our sound to the world producers. Hashtag revolution. Hii ni post ambayo mastaa kama Jux amekuja comment hapa, ameweka tu emoji za kunyosha mikono juu. Young Lunya ameandika safi sana Zombie, kutoa nafasi kwa uliowatangulia ni jambo zuri sana, God bless you. Na watu wengine wengi sana ambao wamekuja hapa ku show love kwa hiki ambacho wamekiandika S2KIZZ.
Yes, ni kitu kizuri sana kutoa nafasi kwa producer wengine ambao ni wachanga, watu hawajui, na hii pia itakuwa na faida kwa hao vijana, kwa sababu pengine kuna mtu huko mtaani ana uwezo mkubwa, lakini nafasi ya kuonyesha pengine kipaji chake hakupata. Kwa hiyo kupewa nafasi kama hiyo ya kutengeneza ngoma ambayo pengine Mondi anaweza katia sauti ni bahati kubwa sana. Tunaelewa ukubwa wa Mondi, kila mtu anatamani kufanya naye kazi. Leo kijana mtaani ambaye ana kipaji anapewa nafasi ya kufanya kitu kama hicho, kiukweli ni bahati kubwa sana, na natamani kuona vijana wengi wakituma biti zao na nione kweli ikifanyika hivyo, kwa sababu kwanza pia hata kwa Mondi pia ni faida kwake, kwa sababu amefanya kazi nyingi sana na S2KIZZ na producer wengine ambao wanafahamika, lakini ukipata ladha nyingine kwa mtu mwingine ambaye yupo mtaani, unajua mtaani kuna watu wengi wana uwezo, vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo ukimpa mtu nafasi ambaye pengine hakuwahi kusikika, hata wewe mwenyewe msanii pia unaweza kupata kitu kipya, ladha mpya, unaona. Kwa hiyo mimi nimependa huu ubunifu, na hii ni wazi au ni ishara ya kwamba albamu hii itakuwa ni tamu sana, kwa sababu tayari wanatoa nafasi kwa watu wengine. Kwa hiyo ukisikiliza chakula chake kinakuwa kina ladha nyingi, kwa sababu hata wapishi ambao wamepika chakula ni wapishi wengi sana. Kwa hiyo kiukweli hili wazo ni zuri sana, na naomba isiwe tu wazo la kuandikwa mtandaoni, bali lifanyiwe kazi, unajua kwa sababu anaweza kaandika afu mwisho wa siku tusione matendo yakifanyika. Kwa hiyo natamani kuona likifanyiwa kazi na kweli vijana watume beats na Mondi apite nazo.
Matendo ya kufanyika ni producers wachanga kuweza kuyachukulia ama kuyatilia maanani haya ambayo ameandika S2KIZZ, au sio? Wakifanya hivyo maybe inaweza kawa ndio tobo lao, ni breakthrough yao, na wakaweza kufika duniani na pengine kutimiza ndoto zao.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya S2KIZZ ni kitu kikubwa sana. Lakini unafahamu mwaka huu utakuwa ni mwaka mzito, mwaka heavy sana. List ni ndefu kiukweli ya wasanii ambao wamepanga kutoa album. Maybe kama wote wataweza kutimiza, tunaweza tukasema kwamba ni miongoni mwa miaka michache ambayo industry yetu itashuhudia mapinduzi makubwa ya muziki, kwa sababu tayari South Africa kuna wabongo wengi sana ambao wamekwenda huko kwa ajili ya kuandaa album. Diamond Platnumz, Young Lunya, nimeona Dogo Janja naye, imagine. Nandy naye yuko South Africa. Though niliongea na meneja yake hapa, hakutaka kuweka wazi kama wanaandaa album ama nini, alisema tu ni collab, lakini kuna tetesi kwamba anapika album na yeye huko SA ama South Africa, na wengine wengi sana. Harmonize naye akajichimbia Nigeria. Kwa hiyo Unaona kabisa huu ni mwaka ambao kiukweli mimi nafurahi sana kuona namna ambavyo wasanii wameamua kuwapa burudani mashabiki, na nawishi tuzo zirudi Tanzania, kwa sababu imagine album kama hizi zinatoka alafu hamna tuzo.
Hakuna tuzo.
Yes, yani tuzo kama hizi zinatoka alafu pengine mwisho wa mwaka tunakuwa na kipimo cha ipi ni album bora ya mwaka.
Haina maana ya album bora.
Imagine inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli kinaleta changamoto na challenge nzuri kabisa kwenye muziki. Wasanii nao watapata ushindani kwa sababu hakuna mtu asiyependa kupata tuzo na hakuna mtu ambaye pengine asiyependa kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo wote watakomama, watakaza sana kuhakikisha kwamba wanafanya vitu vizuri ili kuweza endelea kutisha kwenye upande wa aina ya muziki ambao wanaofanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwa mwaka huu kwa wasanii wamefanya pati yao, lakini pia tuendelee kuisii BASATA ambao ndio wasimamizi Baraza la Sanaa Tanzania ambao wanasimamia sanaa kuweza kuangalia namna basi, kwa sababu nilisikia kuna mikakati ipo ya kurejesha tuzo ziweze kurudi basi kwa namna yoyote ile tuzo za muziki hapa nchini. Tuzo za movie ndio hivyo, Azam walichukua, naona bado wanaendeleza. Kwa hiyo at least tupate za muziki.
Yeah, hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana, na unajua kama unaandaa tuzo alafu pengine inakuwa na kipengele cha albamu bora ni ipi, ikitokea mtu ameshinda pale inakuwa ni chachu kwa wasanii wengi. Unajua kunapokuwa na tuzo inawapa hata morali wale wengine ambao pengine walikuwa hawafikirii kuandaa kitu kama hiki, kuandaa album inampa nguvu kwa mwaka ujao kuweza kuandaa. Of course tuzo zinakuza mziki, unajua, kwa sababu mziki wa ndani unakuwa, wasanii watakuwa na motisha kuandaa kazi nzuri, kuandaa album kali. Kwa hiyo kiukweli kuna haja ya kuandaa hicho kitu, lakini pia naamini mwaka huu hata mashabiki na wao, kwa sababu ikitokea wasanii wote wametoa album kwa mwaka huu, lazima nao mashabiki watakuwa na hamu ya kupima, kuangalia. Naona mengi yataibuka kuangalia ipi album kali, na watu wanasubiria kwa hamu kuweza kuona kila mmoja akitoa albamu yake, ipi itakuwa album kali yenye ngoma kali. Kwa hiyo ni mwaka ambao kiukweli kwenye burudani utakuwa ni mwaka wa kipekee sana, kwa sababu naamini mimi mwenyewe pia nina hamu ya kusikia hizo album zao wote ambao wameenda kuandaa, tusikie yapi yaliyomo ndani. Mwaka jana Darasa amefanya makubwa sana kwenye albamu yake ni ya moto, ukisikiliza ngoma mule ndani zimesimama. Kwa hiyo pia naamini kwa hizi za mwaka huu itakuwa ni hivyo, na tunategemea kupata nyimbo mpya za kutosha. Unaona Itakuwa safi.
Yeah. Wakati ambapo tunaendelea kusubiri pengine BASATA na serikali kiujumla kulifanyia kazi hili la kurejesha tuzo za ndani, nadhani kuna tuzo zingine kubwa ambazo wasanii wanatazama, Grammy huko, ma BET, na tuzo zingine. Najua tutafika huko. Wakina Burna Boy umeona ndio hivyo wana shine, wameshinda tuzo, albamu yake imeshinda kama album bora.
Mvua.
I think hata sisi wa Tanzania tunaweza kama tukiamua. Na mashabiki, please supportini mziki wa wasanii mnao wakubali na kuwapenda. Wakitoa album washikeni mikono, nunueni kazi. Sisi kazi yetu ni kukufahamisha tu ama promote albamu hizo, lakini nyinyi ndo wanunuzi wakubwa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nunueni albamu, wasupportini wasanii kadri ambavyo na wao wanajituma, basi na wao waone impact ya kile ambacho wanakifanya, au sio?
Honda way.
Yeah, anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.